Namaliza jambo la tatu kwa leo, kwa sababu nikiangalia wakati umekwenda na wakati sio rafiki. Jambo la tatu ambalo tunatakiwa tulifanye kwa watoto wetu, as-swala, ni jambo la swala. Lianna salata, kwa sababu hii swala hiya umudu din, ndiyo uti wa mgongo wa dini, wa mizanul iman, na ndiyo mizani ya imani kwa mwanadamu. Swala hii unayoiona ndiyo uti wa mgongo wa dini, lakini pia ndiyo mizani ya imani. Ukitaka kumjua mtu kweli ana imani, muangalie kwenye swala yake yukoje. Mata dakhalat albaita, wakati wowote ile swala ikiingia ndani ya nyumba yako, imtalaa binuri wal aman, ile nyumba itakwenda kujaa mwangaza na amani katika nyumba yako. Liman aqamaha, lakini ni kwa yule ambaye ataisimamisha swala hiyo, kama ausa Allahu jalla wa ala wa amara, kama alivyohusia Mwenyezi Mungu na kuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kanat lahu wiqayatu min alfahshai wal munkar, hapo ndio itakuwa sala yake ni kizuizi cha kumzuia asifanye uchafu na uovu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa aqimis salata, nasimamisha swala. Inna salata, hakika ya kusali ama kusimamisha sala, tanha anil fahshai wal munkar, kuna mkataza mtu kutokamana na uovu na uchafu. Ile swala ile ikiwa utaiswali jinsi inavyotakiwa, wallah swala yako itakukataza, hutofanya uchafu wala hutofanya munkar. Sasa ikiwa Allah anakwambia swala inakataza uchafu, swala inakataza uovu, inakuwaje wewe unaswali bado mzinifu? Inakuwaje wewe unaswali bado mwizi? Inakuwaje wewe unaswali bado unapambana na kula riba? Inakuwaje wewe unaswali unafanya kila aina ya machafu wewe katika ulimwengu, kisha una sijida kubwa kama kikombe cha chai? Wallahi, ina maana swala yako haiko sawa, kwa sababu haiwezekani wewe uwe sawa na Allah aseme uongo. Allah anasema kweli, tanha anil fahshai wal munkar, alafu swala yako haikukatazi uovu wala uchafu kweli. Angalia swala yako haipo sawa. Kwa hiyo utakapokuwa unasali, hii ndiyo faida yake. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 45. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, as-salatu swala, hiya rahatu qulubil mu'minin, hiya rahatu qulubil mu'minin, ndiyo furaha ya nyoyo za waumini. Wa hiya qurratu aini sayyidil mursalin, na ndiyo kiburudisho cha jicho cha bwana ambaye ni wa mitume, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ju'ilat qurratu aini fi salah, imejaliwa kwangu mimi Muhammadi kifurahisho cha jicho langu ni katika swala. Yani Mtume akitaka kufurahi anaswali. Ina maana labda kaudhiwa, maana ye Mtume ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Wacha wale wanaosema albasharu la kalbashari. Kuna baadhi ya watu wana imani potofu kama hizo ya kwamba eti Mtume ni mwanadamu kama si mwanadamu. Wewe na Mungu nani mkweli kati yenu? Allah aliyesema kwenye Surati Al-Kahfi aya za mwisho, qul, sema Muhammad, tena anaamrishwa, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi. Yuha ilayya, tofauti yangu na nyinyi ni ule wahi ambao naletewa. Leo namsikia mtu anakuambia Mtume anakuambia bana, wale watu waliokuwa wema waliotutangulia, albasharu la kalbashari, yani ni mwanadamu kama sio mwanadamu. Atuambie nani? Hayuko kwenye ubinadamu wala hayuko kwenye ujini. Huu ndio mtihani ambao upo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ju'ilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa kiburudisho cha jicho langu kipo katika swala. Hii ni hadithi sahih, kaipokea An-Nasai kwa nambari 3940, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 3098. Faman arada, yule ambaye mwenye kutaka, antaqarra ainahu biailatihi, Apate kiburudisho cha jicho lake kwa kupitia familia yake, falyamuruhum bisalah, awaamrishe familia yake kuswali, wayasbiru alaihim, na awe na subra juu ya kuamrisha familia yake kwenye ibada ya sala. Wasayara nataijuha alakida, na ataona matokeo yake na natija yake kubwa zaidi. Ukitaka kufaulu, uwe una kifurahisho cha macho yako kwenye hii dunia, simama imara, familia yako iweze kuswali. Familia yako ikiswali, wallahi unapata kiburudisho katika macho yako kwenye huu ulimwengu. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako, amrisha familia yako kwa ajili ya jambo la sala, wastabir alaiha, na ulitilie mkazo hilo jambo la swala, na uwe na subra katika kuamrisha familia yako. Wallahi shekhe, haya ni masala ambayo watu wanakumbana nayo. Kwanza kupitia mke wako, hapo ndo kuna kizungumkuti shekhe. Mke wangu, haya mimi naenda msikitini na wewe inshallah nenda ukatawadhe ukaswali. Akwambia kwani sijui amri uliteremshiwa wewe tu. Subhanal malikil quddus. Yani tayari ushapewa dongo kabla hata hujatoka. Yani maana yake huu ni wajibu wangu na ujua, nenda ukaswali baba na mimi nitaswali. Lakini inafikia mahala shekh, mtu anamuamrisha mke wake, haya mke wangu bwana, ashatoka msikitini shekh, ulikumbuka kuswali? Ah, sijaswali bwana, nilisahau. Yani swala pia kaisahau. Tuelewana vizuri? Ulisahau. Yani mke wangu, haujui kuna moto wa Allah? Baba yeye, hebu sikiliza. Kama unahisi ya kwamba mimi nitakunyima kuingia peponi baba, ile siku ukiona siku ya kiyama naja kwenye mlango wa ile pepo ambayo utaingia, piga kufuli minde motoni. Haya niambie, ukiwa na mwanamke gumegume hilo lilomshinda mtume ndani ya nyumba, kuna amani kweli? Ikiwa mama ndiyo hali kama hiyo, watoto nao watakuwaje? Wakati wewe huna muda mwingi wa kukaa nyumbani, muda mwingi ni mke wako, na mke majibu yake ni ya kunya kiasi hicho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wastabir alaiha, maana yake jaribu kuwa imara, lakini uwe na subra. Maana yake utapata maudhi, utasemwa, utatukanwa. Wallahi Sheikh, huu ndio mtihani ambao upo katika majumba yetu. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 132.